Ubunifu mara nyingi huchukuliwa kuwa ni matumizi ya njia bora zaidi zinazokidhi kutatua changamoto mpya ambazo tayari zipo lakini hazijapatiwa ufumbuzi bado kwenye jamii kwa kipindi husika. Dhana hii hutimilika pale ambapo bidhaa, huduma, teknolojia, mpangilio wa biashara au njia nyingine yoyote ile inayoweza kutatua changamoto husika katika jamii. Hivyo neno ubunifu linaweza kutafsiriwa kuwa ni kitu halisia chenye mchango wa wazi katika jamii. Joseph Taifa ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea uhandisi wa mitambo, na kupitia taaluma aliyoipata katika chuo hicho ameamua kubuni mashine inayoweza kutengeneza chapati kwa kutumia muda mchache tofauti na kutengeneza kwa kutumia mkono.
Kuna mama mmoja nilimuona mtaani kwetu kule alikuwa amebeba mtoto wake mgongoni, afu anafanya kama kusukuma hivyo kwa ule mti, kwa hizi njia ambazo zipo loko. Baadaye nikawaza kwamba vipi kama angekuwa na kimashine cha kutengeneza hiyo shape, lakini akitumia mkono mmoja, pengine mkono mwingine awe amembeba mtoto au anambembeleza. Kwa baadaye nikawaza mashine iwe inatumia mkono mmoja kufanya kuoperate na kupata ile shape ya chapati. Kwa ndo baadaye sasa nikaanza kufikiria mchoro utakaaje ili ifanye kazi kwa mekanizmu hiyo. Atumie mkono mmoja lakini pia atumie nguvu ndogo.
Ama kwa hakika hakuna kinachoshindikana ukiamua kuwekeza akili yako na ubunifu wako katika kitu unachotaka kufanya. Mashine hii ukiitazama ni ndogo kiumbo na huenda ukajiuliza inafanyaje kazi na uwezo wake katika kufanya kazi ukoje.
Si special sana kwa ajili ya kwenda kutumika nyumbani, ambapo pengine unaweza ukawa na kutengeneza chapati labda si zaidi ya 10 au 8, 7, hata kama ni 12 ni chache sana kwa hii mashine. Kwa matumizi ya nyumbani si recommended sana kutumika kwa sababu inahitaji iwe na capacity kubwa kuliko. Kwa kwenye restaurants sawa, ndio sehemu nzuri zaidi ambao chapati zake kiasi yake ni zaidi ya 100, 200, 300, basi unaweza kutumia mashine. Yeah. Lakini nikicheki swala lingine ambalo nililiona ndakuwa kama nimesolve ni masuala ya hygiene. Yeah, ile chapati inatengenezwa, inashikwa na mikono, inageuza juu chini, inasukumwa, inageuza kwa mikono. Na wengine wao hawavai gloves fulani kwa ajili ya kufanya ile operation ya kutengeneza chapati. Kwa mimi siigusi. Na place tu ni kuitoa kuipeleka kwenye sehemu ambapo inapikwa. Basi. Kwa ni kama mara moja naigusa, lakini kwa ile njia basi anakuwa naigusa mara nyingi.
Enzi za ukoloni, wabunifu wengi wa Kiafrika wakigundulika walikuwa wanakatwa mikono ili wasiendelee kuonyesha vipaji vyao katika kubuni vifaa mbalimbali vya kufanyia kazi. Kwa sasa iko dhana ya watu kutothamini mchango wa wabunifu kama Joseph na wengine hudiriki hata kuwakatisha tamaa. Lakini Bwana Joseph anazungumziaje nafasi ya wabunifu hasa vijana katika maendeleo ya taifa hili?
Masuala ya kukatisha tamaa najua. Kwa nitafanya nikiwa nafahamu kwamba kuna watu watanikatisha tamaa. Tajua wapo. Wengine inawezekana wako kwenye familia yangu, wengine wapi, kama watu wengine. Lakini kwa sababu najua ninachokifanya ni kizuri na kinasolve matatizo ya jamii, basi nitafanya kwa nguvu.
Kwa sasa hakuna ubishi tena, kwani sera ya Tanzania ni kuhakikisha inafikia uchumi wa kati au uchumi wa viwanda. Ubunifu wa Bwana Joseph Taifa ni moja ya vitu vinavyopaswa kutazamwa kwa jicho la tatu ili uweze kuleta mchango katika Tanzania ya viwanda. Kuelekea uchumi huo wa viwanda, Bwana Joseph hakusita kuelezea matarajio yake hasa baada ya kuhitimu masomo yake katika chuo kikuu, kwani kiu yake ni kuona na kuendeleza kutumia ubunifu wake katika kutatua changamoto mpya katika maisha ya kila siku kwenye jamii inayomzunguka.
Katika mahali kama hii hapa, mimi nikitoka sasa, hii mwezi wa 7 namaliza shule pale, akili yangu yote nitaiweka kwenye kubuni. Najua mtaani kuna changamoto nyingi, kuna namna nyingi watu wanapata ugumu kufanya vitu fulani ambavyo vinahitaji vifaa na machines. Sasa mimi nitaenda kuzitatua hizo, kwa hasa ile sehemu nitaenda kuishi.
Kwa kuwa ubunifu sio jambo linalokuja ghafla, Bwana Joseph ameidokeza Kwanza TV kuwa kuna mashine zingine ambazo tayari ametayarisha michoro yake ili aweze kuunda mashine hizo. Mashine kama ya ulinzi wa nguo zinazoanikwa juani pamoja na projekta ndio kazi ambayo tunaisubiri kwa hamu kubwa kutoka kwake. Katika suala la ubunifu, unashauriwa usikate tamaa, hasa pale unapoona unachelewa kupata uvumbuzi wa haraka. Gerard Nyangali, Kwanza TV, Dar es Salaam.